Ndugu yangu Muislamu, napenda kutoa nasaha chache kuhusiana na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa, wengi wetu tunaupokea mwezi wa Ramadhani kwa malumbano yasiyokuwa na tija, malumbano ambayo nahisi kwamba yanatuharibia ibada zetu kuliko kuzijenga ibada zetu, malumbano ambayo yanatufanya tuwe mbalimbali, malumbano ya mwezi mwandamo. Ikifika katika masiku kama haya, watu wanaanza kuzungumza mwezi wa Tanzania, sijui mwezi wa wapi, mwezi wa wapi. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo ni la ikhtilaf. Waislamu walishakhtalifiana muda mrefu. Hebu tukubali kutofautiana. Wewe ambao unaona kwamba mwezi wa Ramadhani unaingia kwa kuona mwezi katika nchi yako au kutangaziwa na mamlaka za dini katika nchi yako, uko sahihi 100%, huna wasiwasi wowote. Yule ambaye anaona kwamba kuona mwezi ni sehemu yote duniani utakapoonekana, naye kwa mujibu wa ikhtilafu za wanachuoni yuko sahihi. Hakuna haja ya kulazimishana katika mitazamo. Wewe funga kwa mujibu ambavyo unaona nafsi yako inakuridhia, na mchukulie Muislamu mwenzako nao yuko sahihi. Hakuna haja ya kuendelea kulumbana. Malumbano haya yalianza muda mrefu, yalianza katika zama za masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikhtalifiana katika swala hili la kuona mwezi mwandamo na mwezi wa Idi na miezi mingineyo, walitofautiana katika swala linaloitwa ikhtilafu al-matali. Kwa hiyo si busara kuwa kila tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani tunaanza malumbano, watu wanaanza kutupiana maneno, watu wanaanza kupeana majina. Hii haisaidii kitu chochote ndugu yangu Muislamu. Wewe kama unaona fatwa zilizotolewa zinazohusiana na mwezi mwandamo kwamba ni lazima uandame katika maeneo ambayo wewe upo na ni lazima utangazwe na mamlaka za kidini katika sehemu hiyo, endelea kufanya hivyo na uko sahihi kabisa. Lakini yule ambaye anaona kwamba mwezi ukiandama labda katika nchi nyingine, yeye anatakiwa na huku naye aanze kufunga, naye yuko sahihi kwa mujibu wa kauli za baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu. Hakuna haja ya kuweka nyoyo zetu mbalimbali, kusemana, kusimangana na kuharibu hata kumpokea mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya ikhtilafu ambazo zinajitokeza. Naihusia nafsi yangu na nawahusieni ndugu zangu ambao mnafuatilia peji hii, jitahidini kadri ya uwezo wenu kuyazungumzia mambo ya msingi yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani na sio mambo ambayo wanachuoni wamekhtalifiana. Haya mambo katika Uislamu yapo na yataendelea kuwepo. Wajazakumullahu khairan.